Shamsuddin TV, nuru kwa
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرون.
Ni tariki ambayo ni kubwa sana siku ya leo, ambayo tulikuwa tumeisubiria kwa ukubwa sana. Imeandaliwa takriban miezi 3 kwa ajili ya siku hii moja ya leo, baada ya kutoka mwaka jana, na alhamdulillah leo tumerudi tena huku. Mwaka jana tulikuwa Bujumbura na sasa tuko Rumonge. Hivyo Allah atujalie kama tulivyokuja kwa usalama turudi kwa usalama, na kikao chetu hichi kama tulivyokusanyika hapa kwa usalama, Allah atujalie na kikwishe kwa usalama. Atujalie kupendana na kuhurumiana baina yetu katika siku hizi ambazo tutakuwa tuko hapa. Hivyo hatutokuwa na mengi sana ya kukwambieni sisi, ila malengo makubwa ya semina kila mtu anafahamu ya kwamba ni kusoma, na kuna programu ambayo kila mwana C C M B ni muhimu ama ni lazima kwake kuwa nayo, ili ujue tunakwenda wapi, tunatoka wapi. Patatoka huyu, pataingia huyu, pakitoka huyu, pataingia huyu, ili sio uone kama ni vitu vinakwenda vinarudi, haujui vinaishia wapi. Hivyo wale ambao wako na masimu wajaribu kama wako kwenye kundi la C C M B wafungue waangalie. Na wale ambao hawana masimu wanaweza kwenda hapo nje wakaprintisha, ni karatasi tatu hazienei hata 2000. Hivyo alhamdulillah, tutakuwa na mode circonstance la ambaye ni kiongozi wa C C M B, lakini kutokana na dharura ambazo zimembana kiongozi wetu anauguza mke wake anaumwa kipindi kirefu. Allah ampe shifa, Allah amjalie apone na kiongozi aweze kufika kwenye semina angalau siku moja. Alafu baada ya hayo patakuwa neno la ouverture ambalo tumependa insha Allah mzee wetu ambaye amekuja hapa kutusapoti kama vile amewawakilisha wazee ambao wako hapa ni wengi sana, na ujumbe huyu waliupata wengi. Sasa muomba mzee wetu na yeye mzee Hussein ambaye yuko hapa insha Allah awe na chochote cha kutufikishia. Baada ya hayo patakuwa neno la representant provincial wa hapa wa C C M B ya hapa Rumonge, ni mheshimiwa ndugu yetu hapa Ahmed. Insha Allah baada ya mzee ni yeye moja kwa moja atachukua neno atuambie chochote ambacho alichokuwa anafanya katika kuandaa semina hii. Baada yake patakuja objectif spécifique du séminaire, explication du thème général, nayo itatolewa na président wa commission ambaye ni maître des sciences ingénieur Amidou Nahima. Kisha baada ya hapo tutakuwa na premier exposé, nayo tumeipanga iwe baada ya sala ya Jumua insha Allah.
Hivyo hacha kwanza tufatishe hizi ambazo tumezitanguliza kuzisema. Tumkaribishe naibu kiongozi wa C C M B.
Ndugu Mheshimiwa Katibu Mkuu wa COMIBU mkoani Rumonge, mzee wetu Mzee Hussein, ndugu Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanafunzi wa Kiislamu nchini Burundi, ndugu waheshimiwa viongozi wa idara kuu za C C M B nchini Burundi, ndugu waheshimiwa viongozi wanaowakilisha Umoja wa Maktaba ya Kiislamu nchini Burundi ambao umekusanyika hapa Rumonge, Bujumbura, Makamba, Muyinga, Muramvya, ndugu waheshimiwa viongozi, sawa na heshima zenu, sawa na nafasi Allah aliwapeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tulivyozoea au kama ada ya kila mwaka, Umoja wa Maklabu ya Kiislamu nchini Burundi huwa tunaandaa semina kwa minajili ya kusoma na kupeana na kupanuana fikra kwa minajili ya kuendeleza Uislamu na Waislamu hususan vijana. Kwa mwaka jana tulikuwa Bujumbura kama alivyosema aliyotangulia. Huu mwaka tuko mkoani Rumonge ambapo tulikuwa tunaitegemea na tunaitarajia siku kama ya leo kuweza kupafika ili tuweze kufikishiana na kufundishana kwa yale ambayo tuko nayo. Sawa na hali ambayo tunavyozoea, hali yetu ya uchumi katika nchi yetu, kukosekana kwa masala mazima ya bei ya usafiri, wengi zaidi walikuwa wadiriki, lakini kuna wale tutawapokea jioni na kuna wale tutawapokea kesho, na msioni maajabu, kuna wale tutakuwa nao siku moja ya Jumapili kama ni siku nusu vile. Hii yote tutarajia, sababu ni kadara za Allah. Vijana wangu, kama tulivyozungumza mwaka jana, malengo ya kuandaa semina, lengo kuu ni kwa sababu vijana tutoke katika A tuingie katika B. Vijana tunakabiliana na changamoto nyingi sana, hususan sisi ambao tunasema ni wanakolektife, sawa na etablissement tunasoma emo, sawa na harakati ambayo tumwemo ndani. Ndugu mheshimiwa ambao ni katibu mkuu wa COMIBU katika mkoa wa Rumonge, tukitizama katika mkoa wetu huu wa Rumonge, katika mikoa ambayo iko Burundi, ni mkoa ulikuwa unakuja nafasi ya pili katika masala mazima ya kuboresha kolektife za vijana mkoani Rumonge. Lakini kwa sasa vijana sijui tunakwama wapi. Tulikuwa tunawaombeni muweze kuwaunga mkono na nguvu, na kusudia iwapo watakuwa wanakuja kuwaombeni nafasi ili muweze kuwaelekeza muwapokee. Vile vile mikoa mingine tumerudi nyuma kwa sababu mawasiliano yetu sisi na nyinyi ni madogo. Kazi ambazo tunajikubalisha huwa tuzitekelezi. Ndio maana ukitizama harakati za kolektife kiujumla zimesinzia, lakini nina imani kupitia mada tuko nazo, alhamdulillah, tutatoka hapa tunajua tunaenda kufanya nini, na tutatoka hapa tunajua tunaenda kutengeneza nini. Lengo kuu ni lile ambalo mko nalo msimu yenu ambao ni theme general, mkiitizama yazungurukia katika maendeleo, na maendeleo ya kolektife ni hatua. Kiukweli semina hizi kwa mwaka huyu ni mwaka wa kwanza toka semina kuandaliwa, kuona tunaahirisha semina tunasogeza mbele. Hatujiulizi ni kwa nini, na tukijiuliza kwa nini hatupati majibu. Kiukweli Tuacheni vitu vya kuwa tunawategemea sana wafadhili. Sisi wenyewe ni wafadhili, tukiamua tunaweza. Kwa sababu fasi pako wa engineer, pako wa professeur, pako wa docteur, pako wanafunzi, tena wote vijana. Tukiwa na nguvu moja na mtazamo mmoja, tutaweza kuleta mabadiliko hususan katika mikoa yetu na nchi yetu hii. Tujiulizeni, tuna miaka mingapi tuko mcollectif? Lini kiongozi wa nchi atakuja kufanya ouverture katika mambo yetu? Tukipewagwa ni gouverneur, chef de zone, akija mwingi labda ministre awe ni Muislamu tena yeye anakuja kubipa. Lini viongozi wakuu wa nchi watakuja na sisi katika mambo yetu? Watakuja iwapo kama tutakuwa tuko na nguvu moja na mtazamo mmoja na njia moja. Nawaambieni, collectif ambayo mnaiona hivi leo sio ilikuwa ya mwaka jana na hatutarajiwi ya mwaka kesho. Tunaomba mabadiliko. Tunaomba mabadiliko kwa vijana ambao wanasoma na wale ambao wamemaliza waweze kuungana kwa ajili ya kuleta maendeleo. Iwapo siku za mbele mtapoambiwa jamani, kuna kitu ambacho mnatakiwa mjitegemee, hususan tunateseka sana kutokana na masala ya kufanyia semina. Masuala ya kufanyia semina mauwanja tunasumbuka sana, na hichi kitu nina imani kama tukikikubaliana katika mazungumzo tutakuwa tuko nayo, na imani itakuwa tunaenda kukikomesha, kwa sababu kuombaomba first tunajua ni ya Waislamu, lakini inakuwa sio jinsi mnavyokuwa mnategemea nyinyi. Kwa hiyo kwa kumalizia, ningependa nitoe shukrani za dhati kwa wanacollectif wote les anciens wa Rumonge ambao wako ndani ya nchi ya Burundi na wale wako nje ya nchi ya Burundi na wale wote ambao wamechangia, les anciens membres wa collectif Bujumbura na wale wa kitaifa. Tuseme Allah awalipe na wakubalie dua zao na wawekee wepesi katika harakati zao. Kama mnaona leo semina imefanyika, sio nguvu za bairi hata umoja, ni les anciens membres wakiongozana na viongozi ambao wako katika nyanja za collectif walifanya chini juu ili waweze kuboresha na semina ifanyike. Kwa yule atakayekuwa na fikra anasema tuko na wafadhili nje au katika nchi yetu hii, atakuwa ametusemea uongo. Nguvu kubwa ni za hawa vijana ambao tumesema les anciens membres. Allah azidi kuwahifadhi hapo penye wako. Na vile vile turudie kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa COMIBU katika mkoa wetu wa Rumonge kwa kutuunga mkono kwa njia moja ama nyingine katika masala mazima ya kuandaa semina hii, na viongozi wote ambao tuliwafikia na wakatuonesha njia. Vile vile turudie kupongeza wa vijana ambao wametoka katika mikoa tofauti kwa minajili ya kuja kusoma na kuboresha na kuonesha nguvu za umoja wa maklebe ya Kiislamu nchini Burundi. Na imani sintakuwa na mengi na wala sintakuwa mwingi wa kuzungumza. Hayo ambayo tumezungumza ni hayo, kikubwa ni kuyazingatia na kuweza kuyafanyia kazi kwa minajili ya maendeleo ya vijana na Uislamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Ni kidogo amejaribu kupita juu juu, uumva yumvise. Hivyo nimkaribishe ambaye ni anaongoza C C.M.B katika mkoa huyu hapa wa Rumonge, insha Allah naye awe na kidogo ambacho atafikisha, kisha tumkaribishe mzee wetu kama vile mzazi wetu ambaye amewawakilisha wengi hapa Rumonge, naye awe na kidogo insha Allah atatufikishia, kisha tumsikilize Engineer Gringo Amidu. Hivyo nimkaribishe Bwana Ahmed, fala tafadhal mashkuran mahdi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Rehema na amani ziende kwa mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Tunaomba Allah atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Mbabarire gato, ndashobora gukoresha Ikirundi. Bwa mbere ntabwo gushimira Imana Rugira byose iyo yatumye tubonana ngaha. Hariho benshi bitakunze ko bashobora gushika kuri uyu munsi, hari abagwaye, hari abafite ibibazo bitandukanye, ariko twebwe Imana yadutoye mu bandi, yaraduheye imihezagiro yo kuba twabonana ngaha. Ni ibintu byo gushima, ibintu byo gushima. Bwa kabiri, nshimire umurongozi wa COMIBU yemeye guta umwanya wiwe akaza kwifatikanya natwe. Nongera nashimira kandi umurongozi wa C.C.M.B ku rwego rw'igihugu, nubwo atabashije gushika, ariko ibyo yakoze ni byinshi bihambaye, yatumye natwe turatumye. Nongera nashimira kandi umurongozi yateguye iyi seminari n'abari kumwe bose gutegura iki kintu cyiza nk'iki. Nongera kandi nshimira namwe mwese mwitabiriye aka kamo ko kuza kugira ngo dushobore kuba twafatira ivyigwa hamwe. Nongere mvuga kandi salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndi ngaha kubw'Imana, sindeka kwishimagiza kuko niyo ituma ibi byose biba. Hama nka Rumonge, cya mbere twarashimye cyane kuba twatewe iteka ryo gutegura kino kintu. Seminari ikaba yabereye mu Rumonge umwaka. Ni ikintu twifuzaga kuva kera ariko bitari bwakunde kuko igihe cyayo kitari bwagere, ariko ubu Imana yadufashije, seminari uyu mwaka irabaye mu Rumonge. Ni ibintu tuzovuga ati byarabaye mu mateka, ati mu Rumonge twararose seminari natwe. Twarahuye n'intambamyi nyinshi cyane mu gutegura iyi seminari, bivanye n'uko notangura kuri twebwe nyene, kuko hariho ababonetse yuko badakunda iki gikorwa, ahubwo bakunda ibiva muri iki gikorwa. Tuca tugira ingorane y'uburongozi bwacu mu ntara ya Rumonge bwa Kisilamu, ahubwo twahora twidoga tuvuga ati akaba ari ibintu by'abakristo ntibiba bimeze gutya, ariko Imana ntiyaduteraniye, yaradufashije iki kintu kiraba. Mwarumvise ngo cyarasimbishijwe, ariko nticyasivye, cyarabaye. Ibintu byo gushimira Imana. Ndabona umukuru wa Komeburaha mbwira ko ndamutuma. Twaragize ikibazo cyane mu burongozi bwa Kisilamu, namwe mwaruserukira mu burongozi bwa Kisilamu, mugende mudushikirize kino kintu. Turababazwa cyane n'ibintu biba muri ntara yacu ya Rumonge bivuye ku Bayisilamu, turabazwa cyane. Hama nongera kandi ntanga na conseil ku bantu twaje ngaha muri seminaire: ibyo twaje ngaha kwiga ntitubisige ngaha, tugende twabaye les membres participants. Hata Mtume kasema nihavemo bamwe baje kwiga hanyuma baze kwigisha abandi. Mwebwe mwatowe mu bandi mukaje kwiga kugira ngo muje kwigisha abandi. Ico abafise aho bandika ndibaza bari naho baraza kugira aho bandika kugira ngo baze kwigisha abandi. Hama ikindi nasaba uburongozi bwacu mu ntara, novuga ati mu Burundi, uburongozi bwa C.C.M.B kwifatikanya n'abarongozi bo mu ntara kugira ngo babahe inguvu kugira ngo babonanye bakora n'ishaka, biba byiza kurusha, biba byiza kurusha. Sinabikisha amajambo, Kandi ngo kuvuga menshi siko kuyamara, ariko byinshi tuzobana tubiyaga nganye tuganira kugira ngo twungurane ubwenge. Ariko icyo nabasaba rero, twese turi ahanye, twese turi ikintu kimwe. Aha mu Rumonge dufise byinshi, hakaba ikiba muranyigisha. Hanyuma nkuko turi kimwe tuze turakorera mu bumwe. Navuze menshi, nta mfise ururimi nta gufa rugira, nshobora kuba navuze akajambo kakubabaza canke ibintu biriya, ivyo ndabisavye mubimbabarireko, sindabikisha amajambo kuko umwanya turacafise ni munini cyane. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah nitamkaribisha mzee wetu mzee Hussein. Insha Allah atanisamee mengi kuhusiana na uongozi na mambo ambayo amesimamia sijayajua, tugaliki wadogo mzee wetu. Hivyo naomba tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ziada na rehema zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wote watamfuata hadi siku ya mwisho. Sitachukua muda mrefu sana. Ndugu naibu mwakilishi wa C C M B, ndugu mwakilishi wa C C M B mkoani Rumonge, kina mama ambao mmehudhuria hapa na vijana wote kwa jumla, kila mtu kwa cheo chake ambacho amehudhuria hapa, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndiyo, mimi kama gisi mmetoka kuzungumzwa hapa, mimi ndiyo nawakilisha kwa kikao hiki kiongozi wa Waislamu mkoani Rumonge Komibu. Kwa kweli nashukuru sana semina kama hizi. Nadhani mimi kwa mara ya kwanza ndio nashuhudia haya, ila almarhum rahimallah ndio mara nyingi sana alikuwa anakuja kuwakilisha, kwa kuwa yeye ndio alikuwa kiongozi. Allah amhifadhi kwa hilo. Ndugu zangu vijana, kama naibu mwakilishi ametoka kuzungumza hapa, amezungumza kwamba mkiona nguvu zinafanyika hapa msidhani kama tuna wafadhili. Primo, mfadhili wa kwanza, kitu nataka niwaambie, msiti kichwani mfadhili wa kutoka wapi wala wapi, awe ni nyinyi. Segundo, mfadhili wa pili sasa ndio hawa watu sasa mnakwenda sasa kudodora aho vikenewe, lakini preparation kubwa inatokana na nyinyi wenyewe. Hilo la kwanza. La pili, mwakilishi wa C C M B mkoani Rumonge ametupa kidogo lawama katika uongozi wa Kiislamu, kama sikumsikia vibaya. Lawama hizi amezitoa Nikirudi nyuma nadhani nilimuonesha, lakini siwezi nikakizungumza hapo kwa kirefu. Ni vitu vinataka watu aje ofisini, tunaoneshana ni hiki hiki kinaenda vibaya, hiki kinaenda vibaya. Kuko kitu chote mkwenda vibaya kinaanzaga na preparation. Lakini katika neno lake anazungumza kwamba alhamdulillah, lakini kitu hichi siku tulikuwa tumeprepare kuwa kiwe hakikuwa, lakini kimekuwa siku nyingine, alhamdulillah. Kwanza hili jambo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hapo watu walipita huku na huku mpaka hichi kimefika kuwa hiki, haikuwa kazi ndogo. Naam. Semina kama hizi jamani, maana ya semina naona kwanza ni vijana bado wadogo sana. Nikifuata nikiona barua, nikichunguza barua yenyewe niliyopata, ni semina inagubika saa 50 participants. Lakini kutokana na kiongozi amezungumza, unaona hali yetu ya nchi leo inakumbana na makroshaje mengi, usafiri ni tatizo. Na vijana, semina maana yake ni watu kuelimishana, kuelimishana kwa kujua watu baadaye wafanye nini. Hii ndio mnaitwa ni watu wa baadaye. Kama sisi tuko tunajendea mtu kisha kwa miaka 60 kupanda juu, huyo huko katika karieri ya makroshaje ya dunia inakuwa hapo wewe sasa uko mpito, uko mtransit. Sasa kitu nataka kuwaambia vijana, someni, someni. Huyu umma huu utakuja kuongozwa, utakuja kuokolewa na wasomi, ndio nyinyi. Itakuja kuokolewa na wasomi, ndio nyinyi. Ukimsikia moderator anazungumza hapa, kweli ukiona kuna mtu anafikisha mada, ukiona watu wamelala, unaona kwamba hapa hamna watu. Lakini mkiwa mnamtolea macho alafu mko anachukua note, so wanakuwa wanagusi katika zile pua unasema, inakuwa ni muhimu zaidi. Sitakawia zaidi sana kama gisi nimetoka kutoa speech yangu, labda tukipata muda tukishakuja tukisikia mada zenyewe inazungumzwa, insha Allah tutakuwa na labda la kuongeza, lakini kwa kifupi tunashukuru. Na semina kama hizi muwe mnazifanyia preparation preparatif avant au moins une année. Cotisation kwanza inatoka ndani yenu, wafadhili wanakuja kujazia tu, wakijaza wasijaze, lakini preparation tayari itakuwa ni muhimu zaidi sana hilo. Naam, nashukuru sana, sina la ziada. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msikiliza mzee wetu. Mzee, hapa tunajaga, hapa tunajaga. Kwanza hii sala ni ndogo. Mimi jana tulivyofika na mheshimiwa pale sekretari, nikamwambia tuoneshe sali. Tukaona sali. Watu ni wangapi? Kwa kweli hali ni nzito.
Hapa tusingekata mwaisale, tusingekaa mwaisale, singetuenea. Hapa nikikuonyesha mapicha utasema au ni montage. Ila wallahi tunamshukuru Allah sawa na hali ambayo ipo, na Allah tubadilishie kwa kweli. Kwa sababu wanasemaga la in shakartum. Sasa Allah situzidishie kukosa. Allah atujalie kama tuko wadogo kesho tuwe wengi na zaidi. Kitu kingine mimi ningesema kabla kumkaribisha pale president wa commission, mes chers amis, pakija hapa conférencier, poser des questions. Kuna ule muda ataachwa maswali. Na hauwezi kupata maswali kabla kama hauandiki. Muda wa maswali, akisema muda wa maswali anaona toute la salle. Yeye mwenyewe anasikia uoga. Sasa nimefundisha nini? Hivi kweli yeye mwenyewe anasikia uoga. Uliza maswali. Na hauwezi kupata maswali kama haukuandika. Andika. Tunaomba watu wasisinzie msale jamani. Pako muda wa kulala. Pako muda wa kupumzika.
Shukrani zote njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimwendee mtume wa mwisho, mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alize na maswahaba na watakayemfuata mpaka siku ya malipo. Ningependa kwanza kuwashukuruni nyote ambaye mlikubali kupoteza muda wenu mkasema kuna jambo la faida ambalo liko huko kwenye tunapokwenda. Kwa nia yenu nzuri, Allah walipe kila la kheri, alivyowaleta kwa usalama na warudishe kwa usalama manyumbani kwenu inshallah. Na mimi sitachukua muda mrefu kwa sababu tuna siku tatu hapa za semina. Tumeingia jana inshallah, mashallah, ilikuwa ni siku ya connaissance du milieu, tujue sehemu ambayo tutafanyia semina na maandalizi kidogo, ila semina rasmi imeanza siku ya leo inshallah. Semina ni moja katika harakati kuu za collectif. Naweza nikasema ni harakati mama za C C.M.B. Na semina hii haikuanza mwaka huu, toka collectif imeundwa, toka kuundwa kwa collectif seminari ziko zinaendeshwa kila mwaka, kila mwaka panaandaliwa semina. Na kwa nini paandaliwe semina? Kwa nini? Hichi ndio kitu napaswa tuelewe. Semina en general, sisemi ya leo tu, inakuwa ni ule muda unapatikana kwa mwaka vijana wa C C.M.B kukutana sehemu moja kujifikiria maendeleo ya chombo na vijana na Uislamu wao hapa Burundi. Alafu zile fikra zitakazopatikana kwenye semina hufanyiwa kazi baadaye. Kisha semina ya mwaka mwingine tunatizama tumefikia wapi, tukosoe wapi, tuboreshe wapi. Haya ndio malengo makubwa ya semina in general. Ama mwaka huyu semina imeandaliwa kwenye thème ambayo inasema Jeunesse musulmane consciente et développement durable.
Yaani tukichambua ya maneno, les mots clés, pako jeunesse. Jeunesse ugwaruka. Ugwaruka rw'ikisilamu, jeunesse musulmane. Akaba n'ijambo consciente, ni ukuvuga iki? Jeunesse kirumvikana, ugwaruka, musulmane urw'ikisilamu. Consciente ni ijambo rikomeye cyane. Conscience, umuntu wese ku isi afise conscience, afise gutahura ibintu Imana yamuhaye, kuelewa mambo bila kusomeshwa. Conscience, être conscient de quelque chose, kujitambua. Unaweza kuwa na elimu lakini usi conscient. Kuna watu wana elimu hawako conscient. Kweli atakuwa na elimu lakini haitamsaidia kitu, kwa sababu atakuwa hajitambui. Sasa hicho kitu tuliona ni kitu cha muhimu sana sana, hususan kwa vijana wa C.C.M.B ambao tunaweza tukasema ndio kundi ambalo lina miaka mingi la vijana ambao mpaka hivi sasa wako kwenye terrain. Wengine makundi yangine wanaweza wakaja mwaka mmoja miwili, kundi linazimika kwa sababu wamekuja na malengo sana sana. Malengo, acha tuongee ukweli, yanakuwa ni ya kutafuta pesa. Ukiona watu wana create ma association, mara nyingi wanakuwa wako na malengo yangine ambayo sio malengo eti ya kuja kumwendelesha kijana ama jamii. Hapana, mara nyingi wanakuwa wanajitafutia pesa. Ukitaka kujua hilo, tizama tu akipata ka financement kadogo, bwana watapigana mabuyu humo, watasambuana juu ya nini? Akanuga toya gusa. Ila sisi sio hivyo. Sisi malengo yetu yako yana viser loin, tuko na vision ya mbali sana. Sisi tuna viser jamii nzima, hatutizami faida zetu sisi personnel, intérêt personnel, si hatuko. Na tunamwomba Allah atuwafikishe na atupe nguvu jambo hili liweze kutimia inshallah. Na nikirudi kwenye mada jeunesse musulmane consciente, vijana tujielewe, tujielewe, tuwe na utu, tutambue tunapotoka, kwenye tuko hivi sasa na tunapoelekea. Tukiwa wenye kujielewa, tutaelewa historia yetu kama Waislamu, tutaelewa kwenye tulipo sasa, tunaishi na nani na tunaishi naye vipi na tunalenga kitu gani. Naona na hayo mambo yakitimia, tukawa tumejielewa, ndio panakuja neno hapa développement durable, maendeleo ya kudumu. Wanakwambia développement sio kitu kinatokea kwa siku moja, c'est un processus, c'est un processus yenye inashika muda, ila kwa kusema ufikie hayo maendeleo inaomba sacrifice, kujitolea, kujitolea muda wako, ujitolee nguvu zako, ujitolee mali yako, kisha utegemee malipo kwa Allah. Hapana kumtizama mtu mimi nafanya kitu kwa kutegemea kiongozi anilipe au kiongozi anisifu. Hapana, viser loin. Hiyo ndio maana ya mada hii na sisi kuichagua. Jambo lingine, mada hiyo ni thème général, ila Tuna thème spécifique na hizi thème tuliziwapa wa conférencier ili waje kuchambua zaidi, tuelewe zaidi. Hizi thème kama zimekuja spécifique zimetokana na hii mada, hii thème général. Thème ya kwanza ambayo itaongelewa leo kuanzia saa 8 na 15 mpaka saa 9:15. Tutakuwa na thème ya kwanza ya séminaire leo inshallah. Na hii thème inasemaje? Le rôle du Coran et de la Sunna dans le développement durable. Nafasi ya Qur'ani na Sunna katika maendeleo ya kudumu. Leo watu wanajifikiria kama maendeleo yako wapi? Yanaletwa na wazungu. Or c'est pas vrai. Maendeleo yameanzishwa na Uislamu, wazungu wamekuja kuiba, alafu wakaendelesha ile elimu. Tukisoma historia ya Andalusi tutaelewa zaidi. Waislamu walikuwa wamefika mbali sana katika nyanja za elimu. Hii médecine mnasikia, médecine, mathématiques, physique, chimie, toutes les branches de la science wenye walianzisha ni Waislamu. Ila leo mwenye kupigiwa mfano ambaye analeta maendeleo katika ulimwengu tunasema ni wazungu. Tena wazungu hapana, wazungu Waislamu, wazungu makafiri. Et c'est vrai. Ila tukitizama hii elimu ilianzia wapi? Kwa Waislamu. Plus de 9 siècles, miaka 900. Andalousie ni nani? Ni le sud de l'Espagne, ni sud ya Espagne. Hii thème watakuja kudévelopper zaidi ambao walipewa thème hii, mimi napitishia tu kidogo. Na thème ya pili ambayo exposé yake itaanza saa 10:30 inasema les caractéristiques d'un jeune musulman responsable et son impact dans la société. Sifa za kijana Muislamu ambaye yuko aje responsable, anakuwa na sifa gani? Kijana Muislamu responsable mwenye kujitambua ana sifa gani na ana athari gani ndani ya jamii? Hicho kitu tukikielewa tutakuja kufika kwenye yale maendeleo inshallah. Ila kama hatujajielewa itakuwa tatizo, tunarudi pale pale. Na thème ya tatu kwa siku ya leo inasema les défis auxquels sont confrontés les jeunes musulmans sur le plan spirituel et quelques pistes de solutions. Manake nini? Les défis mu Kirundi intambamyi. Intambamyi rwaruka rukunda guhura nazo. Sur le plan spirituel, ndani ya dini yetu tunakutana na mambo mengi sana vijana. Nadhani wenye wataongelea hii thème watapanua zaidi ili tuweze kuelewa na tutoke na kitu hapa, na itakuwa ni mswiba mtu afate semina alafu atoke hapa na kitu kichwani, anaulizwa umekuwa kwenye semina ya siku 3 umefaidika nini? Mtu anakuwa incapable ya kusema ambacho alichofaidika. Hiyo itakuwa ni mswiba, utakuwa umepoteza muda wako, umepoteza pesa yako, na umepoteza nini? Mtajaza wenyewe. Okay?
Hiyo ni teme ya tatu ya siku ya leo. Kitu ningewaomba muwe makini sana. Tena huo bukalpin, jaribu muandike, pose des questions, msiogope kuuliza swali. Naona sisi vijana wengi tunakuwa tunaogopa kuuliza, nikiuliza watanicheka. Hapana, mwata kucheka ni mjinga, asiyouliza ndio mjinga. Sasa hivi we uliza upate faida na ufaidishe wenzako. Leo kama gisi nimesema hapa, teme ndo hizo tatu. Kwa siku ya kesho tutakuwa na teme zingine tatu vile vile. Endelee. Au muda ni mdogo. Na hiyo nimekuwa nawapa kwa ufupi tu gisi teme zimepangwa. Kesho pia kuna teme zingine tatu ambazo zitakuja kupanua zaidi, tupate faida zaidi. Hizi siku tatu zisiishi isipokuwa tumefaidika kitu na tumeenda kufaidisha wengine inshallah. Mimi ningependa kusimamia hapa na nawatakieni tu muweze kufata visomo kwa makini, muweze kuelewa, na Allah atujalie sote tupate faida ya semina yetu na atulipe kwa nia zetu njema. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La jeunesse musulmane consciente et développement durable. Insha Allah, saa 8:15 tutakuwa na mada ya kwanza ambayo itatolewa na Sheikh Ali, le rôle du Coran et de la Sunna dans le développement durable. Hivyo tutakuwa na Sheikh Ali insha Allah, kila mmoja ajitahidi, ajitahidi, isionekane sare iko vide. Tufanye kuwa wadogo, alafu tufanye wengine kukaa nje. Sasa sijui unataka iwe aje? Yani chukulia kama vile wewe ukitoka kama hii sale hamna mwenye atabaki. Wewe angalia gisi tuko hivi, alafu wengine waende kukaa nje. Tunaomba, tunaomba. Umekuja mseminaire, shika hichi kitu serious, alafu mwachie Allah, Allah atakulipa. Sasa nimkaribishe kati ya ambao ni wa ancien wa C C.M.B sana sana hapa Rumonge, Sheikh wetu Sheikh Raja insha Allah, na yeye awe na chochote ambacho atatufikishia katika dakika chache.
Mmeona jinsi ujinga unawaharibishia watu. Ubujuju ukaja nani aljahlu, ujinga. Wa Nabii sallallahu alaihi wasallam kwenye dua zake alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu amlinde na ujinga. Sasa na ujinga dawa yake ni kusoma. Na nikamwambia msikitini, ukwiga nako kama hakuna kwa sababu ya liwajhi la nuhusa. Kama usomi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni zero. Kuna watu ni expert, anaweza akasoma akajua kuinstall hivi vitu. Hivi vitu akaviinstall vizuri kwenye sheria, akapata hela, akapata sadaka, si anaishi na familia yake. Kuna mtu akipewa ya mataa hawezi akayatengeneza, kuyawasha, lakini kuna muexpert anavizue. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ilikuwa ni hayo kwanza niko nakumbusha haya mambo saba tusiyasahau. Al-ghafla tugusa mara, watu wamezuba sana. Sasa moja katika sababu zimepelekea watu wasiji kwenye semina, pesa. Hawana pesa. Na pesa zikishakosekana, watu wanapokuwa wana nguvu, watu wanafanya marefu mazito. Ndio maana mnaona watu wako. Inayo ni mawaidha makubwa kwa Waislamu. Wallahi kama hakuna ikhlasu byose ni fagusa. Kama hakuna ikhlasu byose ni fagusa. Lakini sisi tunakutania hapa. Tunakutania hapa na hii ni min mahasini hadhi ijtimaa, katika mazuri ya hizi collective watu kukutana hizi sehemu kama hizi. Inakuwa ni sababu hata ukifika fasi unakuwa na ndugu yako unategemea hata kuokoa.
Sisi yameshatutokea, ndio maana niliwaambia jana, sisi kama tunachukua muda mrefu tunakuja huko kwenye hizi semina, tunakumbuka yale mazuri tunapata humu. Na ndio na nyinyi nakwambieni haya mahasini usiyawachi mazuri. Gisi unafanya mazuri na ndio gisi utafanyiwa mazuri. Kama gisi ilikuja kwenye Sura Ar-Rahman sura 55, hal jazaa'ul ihsan illa ihsan. Ni hivyo ndugu zangu Waislamu. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, atakayefanya mazuri akawa mwanaume au mwanamke, akondisio wa huwa mu'min, akawa ni muumini. Mwenyezi Mungu anasemaje? Falanuhiyanahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutamuhemba kwa yale aliyokuwa akiyafanya. Ndio tunamalizia na hii aya inasema hivi, Surati Nahl sura 16 ya Maka aya yake 98. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Inakuja man amila amalan salihan muwafiqan li sharia, atakayefanya mazuri anakubalika kwenye sheria. Dhakaran kana au untha, akiwa mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, akawa ni mwaminifu. Ndio condition kwa hapo. Panakuja kitu tunasemaga jawabu sharti. Sharti ya kwanza mu'min. Na huyu mu'min kila fasi, ndugu zangu Waislamu, kila fasi mtasikia kwenye Qur'ani wamesema waumini. Anu hose muumba muri Qur'ani bavuga abemera. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, emwe abemeye. Hizo aya kwenye Qur'ani ziko aya 88 Qur'ani yote. Nyinshi muri zo ziri muri suratu Maida aya 16. Zote ziko kwenye nani? Maida sura 5 ya Madina. Hizi aya zote mtasikiaga innal ladhina amanu, wale walioamini, waamilu salihat, wakafanya mazuri. Hii imani imekuja hapa. Arkanul imanu sita, arkanul islam khamsa, wa maratibu dini thalatha. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli. Aya ziko wazi. Wakasema enyi waumini, ni kwemera inkingi zitandatu z'ukwemera. Ata makenga. Usilete bifaransa birefu. Qui a déjà vu les anges? Ah ah. Ibyo ni maneno ya filosofi bila kutoka kwenye Uislamu sake tulosashi. Wa Sokrate, wakina Plato, wakina Aristote hao. Dieu n'existe pas. Bana wazungu walisomaga bana. Uko kusoma unaambiwa Mwenyezi Mungu hawagi nini, elimu gani hiyo mashaka? Sasa unakuwa hauna mashaka na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arkanul imanu sita tamakenga. Unakuwa naamini hivyo. Wa arkanul islam khamsa, shahada, swala, zaka, saum na haji. Hijani vya Waarabu bana, unapata zambi. Kama huwezi ibada nuivuge nabi. Fattakullah mastata'tum. Wa Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu wa idha amartukum bi shay'in fattaqullaha mastata'tum. Nikikukatazeni jambo liwacheni, na nikikuamrisheni jambo mlitengeneze kwa kiasi ya nguvu yenu. Sasa hii ni taisiru lana. Uislamu unatuwekea ad-dinu yusru. Mtume anasema dinu yusru wala yushadu dinu ahadan illa ghalaba fasaddidu wa qaribu wa abshir. Dini ni nyepesi, idini roroshe. Na nunga zozano buremere mu idini bizomugora wewe wenyene. Falam tajidu maa fatamamu sa'idan tayyiba. Mkikosa maji mtumie udongo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Wewe na Kifaransa kimejadi kwenye ulimi. Bana, la poussière contient des microbes, ça peut endommager les yeux. Unaacha kusali. Ndio hivyo, kizungu kirefu sana, diplomati imejaa kwa hapa. Parfum nyingi sana. Miswaki ya miti, uyu mugabo ni wahi. Miswaki ya miti na kamata ni uchafu, unapata dhambi. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Gisi unabaki unasema sema vibaya, ndio gisi na roho yaambikwa ikidodo chubukaidi. Kalla balrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Suratul Mutaffifina sura 83 ya Madina aya yake ya 14.
Ukiwa unasema sema hovyo mambo ya dini, Mwenyezi Mungu akwambika ikidodo chintumva, unakuwa sugu uelewi. Kwa hiyo hapa ikaja wa huwa mu'min, Muislamu atamakenga fise arkanul imanu safi, arkanu dini safi, na ni maratibu dinu thalatha. Na zenyewe ni nini? Alislam wal iman wal ihsan. Haya mambo yakikita kwenye roho zetu, hayo majambo tuyatawiye neza. Mwenyezi Mungu anafika anasema hayatan tayyiba inakuwa falanuhiyanahu fi dunya hayatan tayyiba biridha biqada ilahi wa bilqanaa. Mwenyezi Mungu achakorohereza ugategera integuro yiwe. Ni neema kubwa hii. Kama mnaona watu hawaeleweki hawashibi. Na Mtume alikuwa anasema Mwenyezi Mungu amlinde na roho isiyoshiba. Sasa hayatun tayyiba au hayatun dunya inakuwa ni maisha ya kurizika. Amri za Mwenyezi Mungu unakuwa unaelewa kwamba yeye ndo amezipanga. Alafu na unakuwa unashiba. Na ikaja tena wa mu'minu billahi wa bilqana wa tawfiqi wa taati. Mwenyezi Mungu sana kufungulia na njia ya taufiki. Iyo nzira nani umwe aishoboye ni Allah. Ihdina siratal mustaqim. Hakuna mwana uweza hivi vitu, ni Mwenyezi Mungu tu. Ni wangapi wanafanya mazuri kwa dakika ya mwisho wakayonona. Ndio maana tunaomba mara kwa mara, usisahau kuomba mwisho mwema. Ni benshi bagwara anaenda kutibiwa mwaporo, wanampiga zile rukia za waporo, anafia huko huko. Kama kwa jina la Yesu, anafia huko huko. Waislamu sasa inakuwa mashakani. Hal mata muslima na ukafira. Sio inakuwa hivyo. Ah, bana amefia kwa nani? Ah, hapana. Sisogee kwenye jeneza yake. Kafa kafiri. Na gisi unasemwa semwa vibaya, ni alama yuko na ugie arihabi. Mnasikia ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo acha tukwamie hapa, nilikuwa tu nawakumbusha.
Shamsuddin TV, nuru kwa.